Mimi naitwa Abdul Njaidi, afisa uhusiano wa mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF. Kwa mwaka huu katika maonyesho ya usalama na afya mahala pa kazi, kama ilivyo kawaida, tumekuja kuonesha ni jinsi gani mfuko unajali wafanyakazi wake katika kuhakikisha wanafanya kazi salama. Lakini pamoja na hilo, tumekuja kutangaza huduma mbalimbali za mfuko ikiwa mafao na huduma zote za mfuko. Lakini kubwa zaidi katika banda letu hili, hii ni ofisi kama ofisi yoyote ile. Mtu akija hapa anahudumiwa kama yupo ofisi ya Dodoma, Dar es Salaam au Kigoma. Kwa hiyo hapa mtu atapata taarifa za michango, atapata taarifa za pensheni na kufuatilia madai kama yapo. Hali ya mfuko ni nzuri, tunalipa mafao na sasa hivi kama ilivyozungumzwa bungeni, tunalipa mafao kwa wastaafu waliostaafu mwezi wa tatu mwaka huu. Kwa hiyo mfuko uko vizuri, haujatetereka, tuko sawa. Uko vizuri na kama ilivyozungumzwa bungeni kwamba sasa tunalipa wastaafu waliostaafu mwezi wa tatu mwaka huu, kwa maana kwamba tunaenda sambamba na sheria. Kwa hiyo ukisikia mtu hajalipwa, sijalipwa miezi 6 iliyopita au mwaka mmoja nyuma, hapo kutakuwa na tatizo, na sisi tupo tayari kumfuata popote alipo, tutatue tatizo lake. Lakini sasa tunalipa wastaafu wa mwezi wa tatu mwaka huu. Lakini pia kwa mwaka huu tumeshirikiana na wenzetu wa Karanga. Karanga ni kampuni ya viatu ya Kilimanjaro ambayo pia PSSSF kwa kushirikiana na jeshi la magereza tunaendesha kiwanda kile. Kwa sababu kuna viatu vya aina mbalimbali, viatu vya watoto, viatu vya kina mama, viatu vya kina baba, kuna mikanda, kuna mikoba na bidhaa zote hizi ni za Tanzania.
Naitwa Cesaria John, ni Sales Executive wa Kilimanjaro International Leather Industry. Tuko hapa kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zetu ambazo tunatengeneza, ambazo ni bidhaa za ngozi. Tunahusika na kutengeneza bidhaa tofauti tofauti za ngozi ikiwemo viatu vya kiume, viatu vya kike kwa wakina mama. Unapata viatu vizuri sana kwa ajili ya maofisini na sehemu mbalimbali. Kwa upande wa magereza pia unapata uniform kwa ajili ya wale staffs ambao wanahitaji kutumia viatu kwa ajili ya kuvalia uniform. Tunauza pia hivi viatu. Pia tunauza viatu vya shule kwa ajili ya watoto wa shule. Hivi ni kwa ajili ya watoto wa kike. Vinapatikana, ni viatu imara, ni viatu ambavyo mtoto akivaa, mtoto yote akivaa lazima anaonekana ni smart. Pia hatujaacha nyuma wale ambao wanafanya kazi katika mazingira ambayo ni hatarishi. Tunatengeneza safety boot kama mnavyoiona, ni kiatu ambacho ni imara, kinaweza kuhimili sehemu tofauti tofauti, mazingira ambayo ni magumu kama vile viwandani na katika sehemu mbalimbali kama sheli, watu wanatumia hivi viatu, ni vizuri sana. Pia tunatengeneza sandals za kiume. Kama mnavyoona, tunatengeneza sandals za kiume. Hizi ni sandals nzuri ambazo pia kwa wanaume mtu ukivaa unaonekana ni smart na ni imara, kinadumu, sio sawa na vile viatu ambavyo unavaa siku mbili kimeisha, ila hiki ni kiatu ambacho kinadumu na tunahakikishia kwamba ni kiatu ambacho ni bora. Pia tunatengeneza sandals kwa kina mama. Tunatengeneza sandals. Hiki ni kiatu ambacho ni cha ngozi, ngozi tupu ambayo imetengenezwa Tanzania, wanyama wanaotoka Tanzania. Ni kiatu ambacho ni chepesi kwa wale mama ambao hupendi kuvaa viatu ambavyo ni vizito, hiki ni kiatu kizuri. Pia tunatengeneza slippers. Tuna ndala pia, kuna ndala kwa ajili ya watoto, ndala kwa ajili ya kina baba na kina mama. Pia tuna kiatu ambacho ni kizuri kwa wale wa baba wanaume. Ni kiatu ambacho ni kizuri sana, ni kiatu ambacho ni comfortable, unaweza ukavaa official na baadhi ya ofisi ambazo wanaruhusu hivi viatu. Kiatu kizuri, tuna rangi hii na rangi nyeusi. Pia tuna mikanda. Tuna mikanda ya aina mbili. Kuna mkanda huu kwa tofauti ya Kilimanjaro, tuna aina ya mkanda ambao una faida kwa kina baba. Mfano ukinunua huu unaweza ukautumia mara mbili. Kama tunavyoona hii ni kala nyeusi, lakini pia unaweza kuvaa kwa rangi hii. Si mnaona bako inavyo nani. Kwa hiyo ukitaka kuvaa black like this, ni hivi, ukitaka kuvaa upande mwingine una twist.
Labda mna mawakala.